Yes, habari kubwa mpenzi mtazamaji mchana huu kutoka nchini Uingereza, tunaambiwa kwamba chama cha upinzani cha Labour kimezoa viti 410 na chama tawala kimeambulia viti 131 tu. Utabiri baada ya kura kupigwa nchini Uingereza umeonyesha kuwa chama cha Labour kimeibuka na ushindi wa kishindo, huku kiongozi wake Starmer akielekea kuchukua nafasi ya Rishi Sunak kama waziri mkuu mpya. Matokeo yaliyopitiwa na mashirika mbalimbali ya habari yanaashiria kuwa chama hicho cha Labour kinachofuata siasa za mlengo wa kati wa kushoto kimepata viti 410 kati ya 650 bungeni, huku wafahidhina wa mlengo wa kulia wakihudumu kukusanya viti 131 tu, kiwango cha chini kabisa kwa chama hicho kwa zaidi ya miaka 100 sasa. Kwa kila aliyepigia kampeni Labour kwenye uchaguzi huu, kwa kila aliyetupigia kula na kuamini chama chetu cha Labour kilichobadilika, asanteni, aliandika Starmer kwenye mitandao ya kijamii. Naibu wake Angela Rayner aliambia shirika la habari la utangazaji la BBC kwamba wametia moyo sana na matokeo, lakini asingeweza kusema zaidi mpaka pale matokeo yote yawe yamekusanywa na kutangazwa rasmi. Katika kile kinachoonekana kama ni inuko jingine la wafuasi wa siasa za mlengo wa kati, chama cha Liberal Democrat kinatazamiwa kupata viti 61 na kukiondosha chama cha wazalendo cha Scotland cha SNP kwenye nafasi ya tatu bungeni. SNP kinaelekea kupata viti 10 tu. Wanasema kwa upande mwingine, chama kinachopinga wahamiaji cha Reform UK kinachoongozwa na mwanasiasa mwenye utata Nigel Farage kimepata viti 13, huku chama cha wazalendo cha Wales kikiwa na viti 4 na walinzi wa mazingira cha The Greens kikiwa na viti 2. Wanasema ushindi huu wa Labour uko mbele kwa viti 170 ikiwa ni mara ya pili ya ushindi wa Conservative kwenye uchaguzi wa mwisho wa mwaka wa 2019 uliokuwa umetawaliwa na ajenda ya Uingereza kujitoa kwenye Umoja wa Ulaya. Wanasema kiongozi wa zamani katika chama cha Conservative William Hague ameiambia Times Radio kwamba matokeo yanayoendelea kukusanywa yatakuwa ni janga la kihistoria kwa chama chake ambacho kwa matokeo yake ya mwisho mabaya yalikuwa ni viti 156 mwaka wa 1906. Lakini profesa wa siasa kwenye chuo kikuu cha London anafahamika kwa jina la Tim Bale amesema kwamba matokeo hayo, anasema si mabaya kama vile ambavyo imetazamiwa yawe, na kwamba sasa chama hicho kilichotandwa na vita ndani ya kiitikadi kinapaswa kuchagua mwelekeo kinaotaka kuchukua. Kura kutoka katika vituo 40,000 kote nchini Uingereza zilianza kuhesabiwa mara tu baada ya vituo vya kupigia kura kufungwa na kuendelea hadi usiku wa manane, huku matokeo rasmi yakitazamiwa kutangazwa siku ya leo muda wowote. Na kule nchini Irani tunaambiwa nchi hiyo nayo nakuambia leo hii inapiga kura katika duru ya pili kumchagua rais. Wapiga kura nchini Irani wanamiminika katika vituo kwa ajili ya duru ya pili ya uchaguzi wa urais kumchagua mrithi wa marehemu Ibrahim Raisi aliyefariki dunia kwa ajili ya ndege mwezi Mei. Uchaguzi wa leo ni baina ya mwanamageuzi Masudi pamoja na mfahidhina Saidi Jalili. Anakuambia kwenye duru ya kwanza wiki iliyopita Pezeshkian alipata asilimia 42 huku Jalili akifuatia kwa asilimia 39 ya kura. Juzi Jumatano, wanakuambia kiongozi mkuu wa Irani Ali Khamenei aliwatolea wito wananchi kujitokeza kwa wingi vituoni baada ya duru ya kwanza kushuhudia asilimia 41 tu ya wapiga kura halali. Pezeshkian ambaye ni daktari bingwa wa moyo na pia ni mbunge wa mji wa kaskazini magharibi mwa Tabriz tangu mwaka wa 2008 anaungwa mkono na marais wawili wa zamani Mohamed Khatami pamoja na Hassan Rouhani, wote ni wana mageuzi. Na mpenzi mtazamaji, katika mambo haya haya ya siasa tunaambiwa kwamba Rais Joe Biden amesema anaendelea kushindikizwa asiwanie. Rais wa Marekani Joe Biden Anaendelea kukabiliwa na wito wa kujitoa kwenye kinyang'anyiro cha uraisi na kumpisha mgombea mwingine wa chama chake kupambana na Donald Trump kwenye uchaguzi wa Novemba mwaka huu. Magavana pamoja na wabunge kadhaa wa chama chake wanangoja mahojiano ya Biden na kituo cha utangazaji cha ABC baadaye leo hii kuamua ikiwa anakuambia waendelee kumuunga mkono ama la. Shinikizo hilo la sasa linatokana na kushindwa vibaya kwa bwana Biden kwenye mdahalo wake pamoja na Trump wiki iliyopita. Makamu wake Kamala Harris anaangaliwa na wengi kwamba ndiye atakayewania urais endapo Biden atalazimika kujitoa. Hata hivyo, ikulu ya White House imesema kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 81 hana mpango wa kuchukua hatua hiyo. Na kule nchini Ufaransa, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa siku ya mwisho ya kampeni nchini humo leo ni siku ya mwisho ya kampeni kwa ajili ya duru ya pili ya uchaguzi nchini Ufaransa itakaofanyika siku ya Jumapili. Muungano wa vyama vya mrengo wakati unaoongozwa na Rais Emmanuel Macron umekubaliana kuachilia viti na muungano wa mrengo wa kushoto ili kukizuia chama cha kisiasa cha kali za mrengo wa kulia kinachoongozwa na Marine Le Pen kushinda kwenye uchaguzi huo. Ikiwa muungano wa Le Pen utashinda viti 289 kati ya 577 vya bunge, anasema kwamba wataweza kuunda serikali itakayoongozwa na mshirika wake mwenye umri wa miaka 28 Jordan Bardella kama waziri mkuu. Hasia pamoja na mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya wagombea pamoja na wanasiasa yamekuwa yakiripotiwa, huku wizara ya mambo ya ndani ikisambaza zaidi ya maafisa karibia 30,000 wa polisi kukabiliana na matukio hayo. Mpenzi mtazamaji, kule nchini India tunaambiwa kwamba waziri mkuu wa nchi hiyo Modi anaelekea mjini Moscow. Ikulu ya Urusi Kremlin imesema waziri mkuu wa India Modi ataitembelea Urusi siku ya Jumatatu ijayo kwa mazungumzo pamoja na Rais Putin. Awali ziara hiyo ilitangazwa pamoja na maafisa wa Urusi mwezi uliopita, lakini hawakuwa wamebainisha tarehe ya kufanyika kwake. Urusi ina mafungamano mazuri pamoja na India tangu enzi za vita baridi, na umuhimu wa New Delhi kama ni mshirika mkubwa wa kibiashara umeongezeka tangu kuanza kwa vita vya Ukraini. China pamoja na India zimekuwa ni wanunuzi wakubwa wa mafuta ya Urusi kufuatia vikwazo vya Marekani dhidi ya Moscow na washirika wake wa Magharibi. Chini ya uongozi wa Modi, India imekwepa anakuambia kuikosoa Urusi kwa uvamizi wake dhidi ya Ukraini, huku ikisisitiza haja ya kupatikana suluhisho kwa njia za amani.